الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام ala ashrafil anbiya wa sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na darsa yetu. Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Baada hajafikia aya hii, isipokuwa tuko katika msimamo wa sifa wa ibadu rahman alladhina la yaznun, hawazini, katika sifa 8 au 9 hizi ambayo ibadu rahman wa anatupa ishara, anatupa maanake Allah subhanahu wa ta'ala njia ya kuipata daraja hii. Daraja hii huwezi kuipata mpaka wana sifa hizi 8 au 9, maanake wanavyopangilia wenyewe mashekhe katika aya. Naam, na leo napata habari kama kuna masuala ambao watu wanataka kuuliza kutokana na darsa yetu hii, basi tukaambia basi inshallah tuendelea na kuuliza, maanake kuuliza ni muhimu apate kufahamu mtu, sije kwa siku nyingine tunaendelea na darsa, tunaendelea tu na mtu kuna mahala hajafahamu. Naam, tafadhali uliza. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anauliza muulizaji, je, itakubalika kumwoa uliyezini naye na baadaye mkatubu uhakika?
Suala hii wanaita wataalamu ni tahsil hasil. Maana ya tahsil hasil ni kuomba kitu ushapewa. Kama kusema mfano, unamwambia mtu niazime kalamu au nipe hii kalamu, akakupa ile kalamu. Baada ya kukupa ile kalamu akaishika, halafu unamwambia tena nipe ile kalamu, kalamu ishakupa. Tangu mwanzo wa darsa mpaka mwisho tushaeleza hili suala, ikhtilaf kati ya maulama, ikhtilaf kati ya madhahib, na tumeiweka wazi na tunaendelea kuiweka wazi zaidi kwamba mtu akizini na mwanamke halafu kuja kumwoa ni haram, ni haram, na ndoa hiyo haithibiti. Ndoa hiyo haithibiti, na tunaendelea kuifahamisha zaidi. Naam.
Swali la pili. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, swali langu nahitaji kupata ufahamu juu ya swala zima la kufanya biashara na wasiokuwa Waislamu. Je, uhalali upo? Ya
Hii ni nje ya mada, lakini huyu bwana tusimvunje moyo. Pengine hili suala lina mkereketa na nataka kujua. Naam, kufanya biashara na watu waliokuwa si Waislamu, mazal biashara ile si haramu, inafaa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya biashara na Mayahudi, alikuwa anafanya biashara na Manasara, hali ya kuwa wao imla yao au muamala yao ni riba. Wewe unaifanya biashara nao, ikiwa ile biashara si haramu. Kama biashara ya riba ni haram, haifai kwa mtu yote, ikiwa kafiri au Muislamu. Biashara nyingine ikiwa mna uhalali ndani yake hakuna tatizo, lakini ile uharamu inaingia kwa Muislamu na sikuwa Muislamu. Na hii suala inshallah, hii ni muamala, na muamala inakuja katika aya walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Hii inshallah Hii ni muamala na inabidi turudie tena inshallah, na khilafu tuiweke wadhihi hii aya nini ndani yake. Naam.
Alouliza hili swali katoa mfano wa kazi ya taxi driver, ndio mfano wa kazi yake hiyo.
Naam. Kazi ya taxi driver ni halal haram, inategemea wewe unamchukua mtu gani katika ile gari au pikipiki, au inategemea. Sasa ikiwa utamchukua mke wa mtu peke yenu ndani ya ile gari ni haramu. Unakwenda kuchukua wanawake ambaye wa mafasik ni haramu. Unampeleka mtu mahala ambayo pabaya, anakwenda kulewa au anakwenda kufanya maasi yoyote vile, anakwenda kuiba, ni haramu. Lakini mtu mwenye heshima yake, unafahamu, anakwenda pahala pazuri, anakwenda msikitini, anakwenda kwenye darsa, anakwenda basi hiyo haina tatizo. Uharamu wa kazi hiyo ni yule abria unayemchukua yule. Sijui imefahamika. Kwa ufupi,
Katika swali ile sifa yake tu ni mtu aina fulani inamfalia yeye kuona kwamba huyu ni mimi huyu sitamchukua kwa sababu ni mtu huyu kafir mathalan, huyu analewa na nini, lakini saa zile hayuko katika mambo ya kulewa wala yeye hajui. Je, ile sifa tu itampelekea yeye?
kitu kilichokuwa hakiko ndani ya uwezo wako hakuna tatizo, kwa sababu namchukua mtu nipeleke pahali fulani, unampeleka. Sasa huwezi tena wewe ukamuuliza wewe unakwenda kulewa au wewe unakwenda kufanya nini kuzini au unakwenda kufanya nini? Hapana, kaja abiria, nichukue nipeleke mjini, mchukue. Sasa ile kitu imejificha, haina haja wala tajassasu. Naam.
Swali la tatu, ikiwa Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi kwa mtu akitubu kwa dhati, kwa nini binadamu wawafungie mlango wa kuoana watu ambao tayari wameshajuta, wametubu na wanataka kuishi kwa halali?
Hii ni swala zuri sana hii swala. Naam, hakika hii uliyosema kwamba Mwenyezi Mungu anaikubali toba, lakini sasa mpaka utoke kwenye ile makosa, utoke kabisa moja kwa moja, na unania kwamba hutarejea ndani ya ile kosa kama hairejei maziwa mahala inapotoka. Ukishakuwa hivyo basi inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim. Lakini sasa wewe mtu huyu bado hujatoka, wewe umekwenda umefanya uchafu, unafahamu na unaambiwa kwa ushahidi wa aya Qur'ani na kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume na kwa hadithi, kwa ushahidi ya maulama na kwa ushahidi wa akili vile vile kwamba lile jambo lina athar, ina matatizo katika ukoo, katika hata uaminifu vile vile. Sasa ikiwa wewe unataka toba kweli kweli, toba nasuha, ni kuachana naye, sio tena kurejea tena. Kama mfano wewe umeiba mahala, unafahamu, usharudisha haki za watu ulicholiiba, au ukapata msamaha, baadaye tena unafahamu unarejea tena kuiba. Sasa ndio unaomba maghfira kweli? Kwa hivyo ni toba ya mtu huyu ni kuachana naye moja kwa moja ukatafuta pahala pa uhalal. Wallahu a'lam.
Ndani ya swala yake Sheikh, hiyo swala samani.
Naam,
Sasa hao ambao walifanya tendo kama hilo wakaoana huko, alafu wakazaa watoto, pengine wana watoto wanne watano, lakini watoto wamezaa na wanaitwa kwa jina la huyo baba. Je, watoto hao wataendelea kuitwa jina la huyo huyo baba? Na je, watarithi au itakuwaje hao watoto?
swala zuri. Mazali yule kaoa ndoa na anavyofikiria mwanzo kwamba ndoa hiyo ni halali, akakaa naye akazaa naye, baadaye akaja akajua kama ndoa hiyo ni haramu, akachana naye, watoto naam wanantasib naye na wanarithi. Wallahu a'lam.
Swali la tano,
Naam.
ni aya gani ya Qur'ani au hadithi gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema waziwazi kwa maneno kwamba watu waliozini pamoja hawatakiwi kuoana kabisa maishani mwao?
Hii suala ni vile vile tahsil hasil, tumeshayazungumza kwa urefu au kwa kati au kwa ufupi, na ishajulikana hili suala. Ayati ziko wazi na hadithi ya Mtume iko wazi na maulama vile vile, na bado tunaendelea nayo. Kwa hivyo tusirejee tena nyuma. Naam.
Swali la sita, anasema je, vijana wawili mvulana na msichana waliokumbatia dini wanapooana wakajaliwa mtoto, alafu jina la mtoto wawe wanampa kati ya majina ya maswahaba na mitume ama wake zao, wasitaje baba wala mama wala kati ya familia, lakini wazazi wawe wanadai watajwe nao. Suluhisho ni ipi hapo?
Sifahamu.
Wameita majina ya masahaba na wale wazee wao wanaumia, kwa nini wasiitwe wao majina yao? Suluhisho liwe vipi hapo?
Wazazi wa yule mtoto, wa yule baba.
Akishazaliwa mtoto amefikiana baba na mama kuita jina, wanaichagua mwenyewe, mazal jina ni zuri, si lazima kuita jina la babake au babu yake, au si jambo la lazima hiyo, ni khiari, ni kuwafikiana tu kati ya baba na mama. Na ikiwa wanataka zaidi fikra na mawazo, basi wanaweza baba yake ikiwa yuko hai, babu yake yuko hai, mjomba yake yuko hai, basi wakae pahali pamoja, tunapata mtoto sisi tumuite jina gani, na kila mmoja anakhtari ile jina mpaka wafikiane. Si lazima tena baba aje atoe hoja sema lazima aitwe jina langu. Hii hakuna mambo haya, hakuna. Naam.
Hapo hapo katika swala hilo sasa, huyu baba huyu au mama, yani imefikia ana maumivu, yani kazaliwa wa mwanzo kaitwa jina fulani, kazaliwa, lakini akaonyesha raghba ya sana kwa yule mtoto wake, ataka yeye lile jina amuite jina la kwake yeye. Je, huyu mtoto akaendelea kuwa na msimamo wake na la jina la baba yake ni zuri, sio kwamba jina lakini yule mtoto akaendelea kuwa akadharau yale na akaita majina, akaendelea kuita. Je, amemtupa babake au amemdhalilisha au kuna kosa lolote?
Taban mtupa babake, kwa sababu kumtupa babake mkienda njiani tu, ukipita mbele yake basi tayari ushamtupa. Ni kia jambo dogo mtu kumtupa babake na mamake, ni jambo dogo sana. Kwa hivyo yule baba anataka kurba kwako, anataka yule mtoto awe ana jina langu, na sasa wewe unapinzana na babako, hutaki. Kwa nini? Kuna jambo gani? Mpaka utoe udhuru ikubalike kisheria. Lakini ikiwa hakuna udhuru, mfuate babako ombi lake. Unafahamu, ni moja ni katika jumla ya mapenzi na moja katika jumla ya masikilizano kati yenu. Kwa hivyo kuja kuchuana chuana tu na babako au na mamako, jambo hili ni ya hatari sana. Hata ikiwa jambo dogo ni hatari hatari. Hakuna kitu kibaya ambaye inakuletea nuhsi na kutokuendelea kama kuchuana au kugombana au kuudhiana na babako na mamako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, ibada.
Muabudu Mwenyezi Mungu. Baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu fanya nini? Inafatanisha waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana, na kuwafanyia hisani wazee wawili. Unafahamu? Sasa tazama Allah subhanahu wa ta'ala kaifatanisha kumtii yeye kwa kumwabudu na khilafu kuwafanyia wazee wako hisani. Wajua ni jambo kubwa hilo, si jambo la maskhara. Tuendeweka wazi hili swala, lakini hatuko kwenye mada hii. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, ni mada muhimu sana hii, kwa sababu sasa hivi watoto wengi sana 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 wanatupa wazee wao, wala hawana haja na wazee wao. Na yoyote anayemtupa mzee wake, ukitazama lazima atapata mkosi tu. Tena mkosi si hapa duniani peke yake, wakati wa kufa na huko endako akhera. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amani, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Naam. Naam.
Shehe, swali langu mimi liko katika mtoto ambaye aliozaliwa nje ya ndoa, yani kwa njia ya zina, je, anaweza kuwa ni miongoni mwa warithi wako au hapana?
Ikiwa hakuna hata dalili ya ndoa kama suala hii aliyouliza mwanzo, hii hakuna hata dalili ya kuoa, maanake mtu kazini tu, yule harithi wala hantasib na yule baba, ushafahamu. Lakini kumfanyia hisani ndiyo inavyotakiwa kumfanyia hisani, kwa sababu ishatokea bahati mbaya kama hiyo, unafahamu Mwenyezi Mungu atunsuru, lazima umtazame umwangalie yule mtoto, lakini hawezi kuntasib na wewe, anantasib na mamake.
Lakini kisheria haipo katika, kisheria haipo.
Naam, haipo harithi wala hantasib na wewe. Kama wewe jina lako Muhammad, yeye jina lake Salim, au jina lake yeye jina lake Ali, wewe jina lako Salim, mfano, unafahamu, basi hantasib, hasemi Ali bin Salim. Mamake ikiwa Aisha, atasema, ataambiwa kama huyu ni Salim bin Aisha. Kwa sababu jambo la ya pamoja na kuwa inatakiwa stara na nini na nini, lakini maulama hili suala ni refu sana, kusema kweli, suala ni refu sana, mpaka ikiwa itaka kustiriwa. Baadhi ya maulama wengi wanasema hana nasab, antasib na mamake tu, na wengine wanasema kwa kuficha ili jambo Salim bin Abdullah, Salim bin Abdullah kama kitu kama, lakini hii ni mbali kidogo, lakini hasa inatakiwa antasib na mamake.
Alafu huyo mtoto wenyewe uliozaliwa kwa nje ya ndoa, yani mama ni Mkristo, wewe uliomzalisha ni Muislamu, je, anafaa vile vile?
Kuna ndoa hamna ndoa, zina ni vile vile sawa sawa.
Hakuna ndoa.
Sisi tunazungumzia watoto waliokuwa wamezaliwa ndani ya ndoa, yapo ikawa ndoa ile fasid, kuna ndoa batil, kuna ndoa fasid, unafahamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alwaladu lilfirash, kitu kidogo tu kikija basi anantasib naye. Sasa madhala mtu kazini na mwanamke, unafahamu, halafu akamuoa, yapo ikawa ndoa ile ni fasid, lakini si kuna ishara ya ndoa. Ukipata watoto pale, wale wanarithi na wanantasib na jina ya baba yao. Na ile mambo ya siri tena na mahisabu ya makosa, basi Allah subhanahu wa ta'ala ana naam.
Mara nyingine katika family utakuta watu wengine wamezaliwa nje ya ndoa, lakini wale warithi halali wamekubaliana kwamba hawa ndugu zetu hata kama mzee wao kawazaa nje tuwachanganye katika urithi, hao hawapati dhambi hao.
Vipi?
Anasema siku nyingine katika family nyingine kuna watoto wamezaliwa kati sawa sawa katika Ndoa, lakini kuna ndugu zao wengine wana uhakika wamezaliwa nje ya ndoa.
Lakini kuna ndoa ndani yake,
Hakuna ndoa, wanajua kama ni watoto wao.
watoto wa haramu, hakuna hata ishara ya ndoa.
Hawana.
Aha.
Lakini hawa ndugu hawa wale una haki ya mirathi wanawashirikisha wale kama ndugu zao kama kawaida, wanagawa pamoja sawa sawa, wanawapa, wanawatambua manake tuko kama ni ndugu zao wao wanavyoona.
Aha.
Je, inawafaa hawa kufanya?
Haifai, makosa. Wewe ukitaka wasaidia rithi kwanza, wale wasipewe. Sasa unataka kusaidia, saidia chako, lakini usiingize kwenye mirathi, kwa sababu mirathi ni fardhi, si mchezo huo. Mirathi hawezi mtu kutumia kichwa chake tu, akaja mwanamke akasema mimi sawa sawa na mwanamume, haramu hiyo. Au akaja kama hivi suala yako nasema tuwashirikishe, haramu, haifai. Huwezi kumshirikisha mtu katika mirathi ambayo hastahiki mirathi. Wallahu a'lam. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwaka ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. اللهم قوي وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.